Wetu tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, na tunafikiria hivyo kwa sababu ibara ya 5 ya katiba inasema kila raia wa nchi hii mwenye miaka 18 au zaidi ana haki ya kupiga kura. Kama tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, tunajidanganya. Hatuna haki hiyo kwenye katiba yetu. Nina maana gani ndugu zangu? Kwa katiba yetu ilivyoandikwa, zile zinazoitwa haki za kikatiba zinaanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, haki ya maoni, haki ya kushiriki shughuli za umma, haki ya kupata ujira stahili kwa kazi, na haki hizo zinazoitwa haki za binadamu, hizo ndio haki za kikatiba. Kama kuna kitu hakijaandikwa katika hizo kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba, hiyo sio haki ya kikatiba. Ukienda mahakamani ukasema nimekataliwa kuandikishwa kupiga kura, nimenyimwa haki yangu ya kikatiba, Mahakama Kuu itakutupa nje, kwa sababu hiyo inayoitwa haki ya kupiga kura haipo katika zile ibara nilizozisema. Maana yake ni kwamba tumewekewa inayoitwa haki, lakini hatuna namna yoyote ile ya kuitekeleza. Ikinyimwa hatuwezi tukaenda mahakamani, hatuwezi tukaenda popote, kwa sababu sio haki ya kikatiba. Matokeo yake katika hali halisi ni nini? Ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba, namba moja, hatuandikishwi kuwa wapiga kura kama sheria ya uchaguzi inavyosema. Sheria ya uchaguzi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuandikisha wapiga kura angalau mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi, yaani kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Tume iandikishe wapiga kura mara mbili. Mara ya mwisho iliandikisha lini wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi? Sasa hivi ndio inaandikisha wapiga kura na inatoa wiki moja moja kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 5. Na matokeo yake ni kwamba kwa sababu ya muda mfupi, mamilioni ya Watanzania wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura wanakuwa hawaandikishwi kwa sababu tume haifuati sheria, na kwa katiba hatuwezi kuenda mahakamani tukadai kwamba haki zetu za katiba za kupiga kura zimenyimwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba, kuna jambo ambalo mnalifahamu sana: kura feki, kura za maruhani, kura za uongo. Katika chaguzi za nchi hii sasa imekuwa kawaida kwa kura za uongo kuingizwa katika masanduku ya kupigia kura kwa mamilioni, na zinaingizwa na watumishi wa tume, zinaingizwa na mapolisi, zinaingizwa na usalama wa taifa na kadhalika. Niwapeni takwimu za tume za tatizo hili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, wapiga kura waliopiga kura ya wabunge, ya rais hatuifahamu, tunafahamu ya wabunge kwa sababu ipo kwenye taarifa ya tume. Wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge Kwa mujibu wa taarifa ya tume, walikuwa takriban milioni 11 na laki 8. Lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyachapisha tarehe 5 Januari mwaka 2021, ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, unagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8 laki 8. Kuna kura milioni 2 na laki 1 na ushee ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2 na laki 1 na ushee, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000. Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake, kufungua huko inakohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yeyote.